Nasikia Frida uko na mgeni alikuwa anakutafuta kupeleke mandhari. Ni nani huyu?
Niko naye mgeni lakini amesemaje, tutakuwa tunampigia simu. Amenitafuta sana, nikamwambia mimi tuzungumze tu kwa simu.
Mtandao umeleta shida.
Huyu ni huyu jamaa ambaye yeye mwenyewe alipata second class upper division, lakini hivi sasa anarandaranda.
Paulo Butasi ako Bungoma.
Paulo Butasi.
Paulo, ujambo?
Jambo.
Sema na Frida.
Okay, niko tayari kuongea na yeye.
Aya, zungumza nami kaka, kuliendaje? Na kuona hapo kwa shambani.
Niko pale shambani nafanya najaribu kazi ya ukulima kwa sababu baada ya kuhitimu mwaka wa 2015 kupata ajira kwa ile somo ambalo nilisoma haimekuwa ngumu kidogo.
Ulisomea nini?
Nilisomea mambo na biashara.
Aha.
Si biashara ya ukulima.
Nimefanya lile somo linaitwa account,
Ehe.
na kupata kazi katika nchi ya Kenya inastahili ukuwe na yule relative ambaye ni mrefu kidogo, anaona mbali.
Naam.
Lakini kama hauna, labda unatoka katika ile familia ya chini, inakuwa ni ngumu kwako.
Mhm.
Ya, na hiyo ndio sababu unaona ya kwamba najaribu kuna njia zote ili niweze kujiajiri, ili niweze nami kusaidia jamii yangu.
Aha. Lakini Paul, niko na swali kwako. Umesema kwamba ulisomea biashara na hivi sasa unafanya mambo ya ukulima.
Yes.
Natumai kwamba hizo mbegu ama mimea ambayo unapanda unaenda kuuza.
Yes.
Kwani ulikuwa unafanya biashara uandikwe ama pia kuna ubaya wewe mwenyewe ukifanya biashara ya kwako?
Okay, unajua kufanya biashara ni baadhi ya hali ya kujiajiri, lakini inastahili kama uko na fedha za kutosha kukusaidia ili uweze kufanya hiyo biashara iweze kunawiri. Ukiangalia katika hali ya ukulima ambayo tunaongelea sasa hivi, kuna magonjwa ambayo yanastahili uweze kukiri nayo.
Naam.
Kuna mambo kama labda fedha za kununua mbolea na hata zile bidhaa zingine ambazo zinahitajika katika hiyo shamba. Unaona, nimekuwa nikifanya katika ukulima wa nyanya, na nyanya kuna magonjwa ambayo yametokea ambayo yanahitaji pesa mingi. So unapata ya kwamba kama hauna fedha za kutosha hauwezi kukiri haya magonjwa, na hiyo inaleta shida katika hali ya maisha.
Naam.
Yeah.
Paulo, ulipokuwa unasoma labda tupatie historia kwa ufupi tu, ulikuwa mwanafunzi wa aina gani?
Yes.
Wa wastani, wa juu, wa chini, ambao labda watu wangesema ulianguka lakini ukatia bidii paka ukapata shahada, ama ulikuwa we ni AAA kutoka darasa la kwanza hadi ulipo?
Okay, nilipoanza masomo katika shule ya primary nilikuwa mwanafunzi tu mzuri, nilikuwa na position 1 to position 5. Nilipoingia katika shule ya upili, kutokea tamu ya kwanza hadi ya mwisho nilikuwa number 1, kumaanisha kwamba nilikuwa yule mwanafunzi wa juu, sikuwa mwanafunzi wa katikati.
Hiyo ni shule ya upili hiyo.
Hiyo ni shule ya upili, na nilikuwa najaribu sana niweze kuwa daktari, lakini kwa sababu ya ile familia ambayo nilikuwa natoka ndani hawangejiwezesha kunipeleka shule.
Aha. Naam.
So nikamaliza shule nikakuja nikakaa nyumbani, na kwa ajili nilikuwa napenda masomo nikaamua nirudi shuleni ili niweze kuendelesha, na ndio sababu nilienda nikasomea mambo na biashara.
Ulikuwa unakuwa nambari moja wa grade gani? Grade ipi?
Nambari 1 wa grade A na grade B saa zingine
Kwa hivyo KCSE ulipata grade gani?
nilipata A ondoa.
Heko jamani, mpigeni makofi Paulo jamani. Mnamwangalia tu kama hamumsikii.
Wamsikia
Mwamsikia.
Mimi namsikia na vile alivyo.
Naam, swali la mwisho kutoka kwangu Pole.
Yes.
Sasa unafanya biashara ya ukulima, ina maana kwamba ukipata kazi ya kuajiriwa utaachana na biashara yako kwa sababu wewe ulitaka sana kuajiriwa?
Yes. Mimi nataka kusema ya kwamba kuajiriwa ni kutafuta fedha ya kuinua biashara yako, kwa sababu mtu yoyote katika ulimwengu huu ambaye amefaulu katika maisha sio ati ameajiriwa tu na ameangalia ile kazi yake ya kuajiriwa, bali anaajiriwa apate ile
Haya.
tafuta ujanja.
fedha ambayo inamsaidia aweze kuinua biashara. So nikipata ajira, ajira itaendelea na bado biashara itaendelea, kwa sababu niko na hekima na ujuzi katika mambo na biashara. Naweza fanya kazi na huku naendelea na management ya biashara zangu.
Asante Paulo. Uko na umri gani Paulo?
Kwa saizi niko na umri wa miaka 36.
36. Usikate simu, usiondoke, tunarudi kwako. Asante sana kwa hoja zako komavu, hoja za haja. Kuna hoja moja nzuri ameitoa, nafikiri hii ndio sababu hatujaiangazia, kwamba vijana wengi si kwamba hawapendi kuanza biashara, hawana mtaji.
Hawana hela.
Shikilia hapo hapo mtazamaji, tunarudi muda si mrefu, acha tulipe madeni.
Nakubaliana.